Na ni afueni kwa jamii za wafugaji katika kaunti ya Pokot Magharibi baada ya mwakilishi wa kike katika kaunti hiyo Rael Kasiwai kupitia mpango wa hazina ya maendeleo ya wabunge wanawake NGAAF kuwapa miradi ya kima cha shilingi milioni 31. Akizungumza wakati wa uzinduzi wa miradi hiyo ikiwemo mashine za kuosha magari, tenki za maji, vyandarua, visiagi miongoni mwa mengine, Kasiwai alisema kuwa jamii za wafugaji hupitia changamoto mbalimbali kutokana na ukosefu wa rasilimali, akisema kuwa mradi huo utasaidia kukabili changamoto za usalama. Zaidi ya wabunge wa kike 15 kote nchini walihudhuria sherehe hizo.
Sio kwa sababu
Nichukue fursa hii ku flag off, yani kuunveil na kusema mwende msome vizuri, mfanye driving na mkimaliza mkuwe madereva mashujaa.
Napenda kitu naitwa ng'ombe sana. Ni kweli ama ni urongo? Tunauza watoto wetu wakiwa wadogo kwa sababu ya ng'ombe. Tunaenda kupoteza maisha kwa sababu ya ng'ombe. Ukweli ama urongo? Lakini ng'ombe ukienda kwa jirani, si unaweza enda omba jirani ng'ombe na akupatie? Na mtoto akikufa utapata? Mimi tukasema lazima tutafute amani, kwa sababu hatutaki tena mama mmoja alie, hatutaki mama Mturkana alie kwa sababu mtoto yake amepotea ama bwana yake amepotea. Hatutaki mama Mpokot alie kwa sababu mtoto wake amekufa ama bwana yake amekufa. Hatutaki mama Msamburu tena alie kwa sababu bwana yake amekufa ama bwana yake amekufa.
Wakati hakuna amani, huwa ni mama na watoto ndio wanaangamia, ama si kweli? Si ni mama na watoto ndio wanaangamia? Sasa wamama, si tutaanza kujenga amani kutoka kwa familia zetu, ama mnasemaje?
Naomba tu kwa unyenyekevu kwenu watu wa West Pokot na watu wa Marakwet East, situwachane ile vitu kidogo kidogo inatutenganishaga na tupendane.
Mtazamaji, mvutano umeibuka kati ya mbunge wa Kapenguria.